Nyinyi kama Yanga, kuna wakati mnawafuatilia wenzenu na matokeo yakija mabaya kwenu ni furaha?
Kwanza ndo unaniambia kwamba matokeo ni 0-0. Sisi mara nyingi sana tunapokuwa na mchezo kama kesho au kesho kutwa tunakuwa busy sana na mambo yetu. Hatupendi kufuatilia mambo ya watu. Lakini kama ni 0-0 tuwapongeze kwamba wameweza walau kupata pointi moja kule Manungu. Tunafuatilia timu zote zinazocheza ligi kuu tena kwa ukaribu kabisa, kwa maana ya kuangalia mechi zao. Tumeangalia mechi ya Namungo na Azam, tumeangalia mechi nyingine. Yaani tunaangalia mechi zote kwa sababu benchi la ufundi wanahitaji kufanya tathmini. Sisi viongozi pia tunahitajika kufanya tathmini ya kuona kwamba hawa wameshakuwa hivi, wana pointi hizi, kwa hiyo na sisi tutakapokutana nao tuna mechi nao hivi, tuna mechi nao hivi. Kwa hiyo ufuatiliaji wa karibu zaidi upo kwa timu zote na sio timu moja. Na hawa ndugu zetu ambao mmesema wamepata sare, tulikuwa tunafuatilia kwa maana kuna watu walikuwa wamekaa special kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi, kwa sababu tunacheza na Mtibwa mechi ya mwisho ya kumaliza raundi ya kwanza. Kwa hiyo lazima tulikuwa tufuatilie hiyo mechi tuone. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kugawana point, lakini pia wametupa nafasi ya sisi kujiandaa vizuri zaidi kukabiliana na Mtibwa katika mechi yetu ya mwisho ili tuweze kupata matokeo tunayoyahitaji ambayo ni ushindi. Na sisi lengo letu ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama kuna matokeo ambayo tunayafurahia ni ya wao kwa wao kugawana point, kwa sababu wanakuwa wameacha pointi mbili hewani, sio mmoja kufungwa, kwa sababu mmoja akifungwa maana yake mwingine anasogea. Kwa hiyo sisi wanapogawana point tunakuwa tunafurahi zaidi, lakini wale walio karibu yetu wakifungwa inakuwa faraja kubwa zaidi.
Labda pengine ukiwatazama hawa wapinzani wenu ambao wanazidi kuacha pointi, ni dalili ya kwamba msimu huu Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Bado ligi ni ndefu, hatujamaliza hata raundi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kusema. Lakini dalili za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara inatokana na maandalizi ambayo mnakuwa mmeyafanya, inatokana na ari na determination mnakuwa nayo, mipango na mikakati ambayo mmekuwa nayo. Sisi vyote hivyo tunavyo. Kwa hiyo uhakika wa kupambana kuchukua taji tunao. Kwa hiyo wengine sisi tunawaangalia, hatusemi kwamba wao waone, wao kwa mipango yao na jinsi walivyo watajua wao wenyewe. Sisi tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunachukua taji msimu huu.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.